Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza yes, trending story tu ambazo zinatokea hivi sasa na zinazungumzwa kwenye soka. Vilabu vinatambulisha vyuma, tumeona upande wa Young Africans, tumeona upande wa Simba Sports Club, lakini kubwa pia ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa tayari imeshatoka na vile ambavyo pengine wadau wa soka, wachambuzi, watu kwenye media ambao wanahusu michezo, vile ambavyo kwa upande wao wanaipokea. Chuma cha Mjerumani ana kipi ambacho anaweza kukiongea hapa? Basi sisi tunamuuliza vitu vingi hapa chuma cha Mjerumani, lakini pia nayo una nafasi ya kuweza kucomment hapo chini kile ambacho nakifikiria kwenye hiki ambacho tunakizungumza hapa. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu sana upendeze. Inawezekana ukawa unapita katika matawi yetu na unaona kabisa kuna huduma bora, huduma nzuri ambayo inafanyika, au kuna mtu ameshapata huduma ukashuhudia unatamani lakini ukawa unahofia labda pengine bei yetu inaweza ikawa kubwa. Mimi nikutoe wasiwasi, nikutoe hofu kwamba bei zetu ni affordable kwa kila mtu katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Baadaye hapo nitakufahamisha saluni zetu zinapatikana maeneo yapi, lakini pia huduma gani ambazo tunatoa J&R Mtita Unisex Salon. Kikubwa sisi tunafurahia sana tukiona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza, na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema karibu upendeze. Tuzungumze na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tusikie kile ambacho yeye anakisema, halafu nitakupa vizuri sana undani wa habari zao J&R Mtita Unisex Saloon hapo baadaye mwisho wa video. Nashon anaenda kukutana na ushindani mwingine pale Simba zaa pale Yusuf Kagoma. Kwa unavyoona uchezaji wao, umemtazama Nashon akiwa huku, umemtazama Kagoma akiwa Simba, unaona akienda kumuondoa pale katika nafasi.
Mimi nadhani Nashon ni mchezaji mzuri sana. Nashon ni mchezaji mzuri sana na anapaswa kuja kuprove wrong. Unajua Simba namna ambavyo ilivyo, ukisajiliwa nenda na kitu tofauti ambacho watu wote utakwenda kuwashangaza, lakini vinginevyo utakuwa ukipokea tu mshahara na kumalizia linta nyumba yako. Nakwambia Nashon kwangu mimi, sijajua Yanga kwenye usajili wa kigeni wanakwenda kufocus wapi, kwa sababu sijawaona. Lakini kwa Yanga ilikuwa ni nafasi nzuri zaidi ya uhakika wa namba kuliko Simba.
Nashon.
Yes, kwa sababu Simba na watu wengi maeneo yale ambao wengi wamekuja kukliki dirisha dogo, hawajatumika sana. Yanga na wachezaji ambao walitumika sana misimu mingi. Kwa hiyo kocha anaweza akafanya rotation zaidi. Kwa kama unakuja na kitu kipya ni rahisi sana kupata namba. Mfano Bakari Nondo Mwamnyeto wakati anatoka Coastal Union na Ame Ibrahim, wengi walisema Bakari Nondo anabebwa na Ame Ibrahim, ameenda Yanga atapotea. Ame ndo alikuwa anamsupport, Ame kapotea kwenye mpira. Mwamnyeto tunamwona. Kwa nini ilikuwa rahisi kule? Kule ilikuwa rahisi kwa sababu cha kwanza Yanga alikuwa amefanya reshuffle. Kwa ni wewe mchezaji kujitambua zaidi, unataka ufanye nini ndani ya kikosi cha Yanga, na akafanikiwa. Ame Ibrahim anakwenda Simba, una Onyango na wao, wewe unacheza wapi? Ambao washajua namna ya kucheza. Unaelewa vizuri? Wanajua nani akakabe nani amtume mwenzie. Bakari Nondo Mwamnyeto anakuja Yanga na Dickson Job, wote ndo kwanza wapya, ndo Yanga ishafanya reshuffle, wanaanza kusomana mpaka wamekuja kukliki pamoja. Unaelewa vizuri? Yanga wana changamoto ya kiungo wa deep, licha ya kuwa bado Nashon hana sifa kucheza kiungo wa chini. Nashon ana sifa, labda kama haja ni prove wrong baadaye, ana sifa ya kucheza kiungo wa chini kwa sababu ya nature ya ligi yetu. Simba na Yanga wanapocheza mara nyingi wao wanamiliki mpira. Sio, unaelewa vizuri? Nashon kuna time ulikuwa namuona anapata kadi nyingi kwa sababu alikuwa anashambuliwa na Yanga na Simba. Unaelewa vizuri? Sasa upo Simba saizi asilimia kubwa wao wana uwezo wa kudominate mpira. Kwani Simba ikicheza na Pamba anayezuia nani? Si Pamba. Kwa wao unayezuia inabidi ufike zaidi kwenye matukio kali za kukuta. Kwa sasa napaswa kupambana kuangalia. Mimi niko Simba. Akili mingi, nguvu wastani inatumika inapobidi. Sasa yule utakuja kumuona changamoto zake kama anakutana na watu ambao wanaishambulia Simba. Tumeongea kimpira, tumeweka ushabiki pembeni hapo.
Panakuwa panavuja.
Unaelewa vizuri? Yaani Nashon watu wao wanapita eneo lake.
Yusufu Kagoma ni kiungo mkabaji mzuri sana. Changamoto yake ni timing anapoletewa mipira kutoka kwa kipa wake, si ndio? Aanze vipi yeye kuanzia kwenye deep six na kuisupply. Unaona vizuri? Yaani kuangalia nani yupo na mpira nimeletewa. Na ndio maana ukaona mechi nyingi za kimataifa zile ambazo Simba inafikiwa, Kagoma anapata kadi. Manake bado tuna changamoto ya kumpata kiungo namba 6 wa level ya Afrika, bado hatuna mzao, hatuna. Kwa hao wote ni viungo wazuri, hasa utawaona kwenye ligi yetu, kwa sababu Simba muda mwingi inashambulia, Yanga muda mwingi inashambulia. Kwa ni ngumu kuona weakness za viungo wetu ambao tuko nao, kwa sababu muda mwingi wao wana dominate game. Si unaelewa? Ila ukija tu kishabiki shabiki, yule mkali level ya Afrika, sikiliza, bado bado bado. Yaani leo bado bado bado. Yaani wewe kabisa pressing papo Tebogo Mokoena huyu hapa. Wewe masiala nini?
Ila Mkude alizima na Mamelodi ya Yanga.
Alizima wapi? Mkude alimzima nani? Mkude kazi ambayo alikuwa anaifanya walikuwa ni kina Musonda wa kina Max Nzengeli. Mkude alimzima nani? Mkude? Mkude hakumzima mtu yoyote pale.
Alikosekana Aucho ile mechi.
Nisikilize wewe, sikiliza. Mkude sio kiungo mkabaji asilia. Na maanisha sio kiungo mkabaji asilia. Utaniambia alikaba nani hapo? Ile mechi ya Mamelodi na Yanga kazi kubwa ilifanywa na kina Musonda. Musonda anajua kukaba. Musonda anakimbia eneo kubwa. Max Nzengeli mpia. Hao ndio walifanya ile kazi wakina Aziz Ki, wakina Clement Mzize. Yanga walikuwa wanacheza mobile, wanakwenda wote, tunarudi wote. Wanakwenda wote, tunarudi wote. We Mkude kamkaba nani kule? Acheni uongo nyie.
Siku kipindi cha nyuma eneo hilo Faisal alikuwa anacheza, ulikuwa unamuonaje?
Bado Faisal sio kiungo bora wa kucheza namba 6. Nabi sio mjinga. Na Faisal anapaswa kumshukuru sana Profesa Nabi.
Unaona hata Aucho aliongelea kwamba alishawahi kumshauri.
Sasa kumbe nini? Profesa Nabi akasikiliza, mwanangu, ona maboko mengi. Wewe bwana, muda wote kadi nyekundu, sikiliza. Utavuta watu ku penalty. Kacheze juu. Kamalize shughuli kwa sababu kupiga unajua. Chezea kule juu. Ila huku tuachie sisi. Si ndio? Ndio uhalisia.
Kwa hiyo sisi tunaweza tuna namba 8 na 10 wengi kuliko 6.
Namba 8 na 10 wenyewe bado changamoto. Ukimtoa Faisal unamchukua nani mwingine? Wewe unajua maana sifa ya kiungo namba 8?
Kwa ndani.
Sio mchezo brother. Sikwambie mtu. Supply mipira on time. Ndio yao unakuja kuona kuna muda Dr. Ali Deucha amekaa pale juu, chini kuna Yannick Bangala. Supply pass accuracy, tuna move. Yaani unahamisha mpira sehemu ambayo tunakutegemea. Ndio kama kipindi kile na jamaa mmoja kwenda Lali Buaria. Alikuwa hatari. Kiungo namba 8, mguu wa kushoto akichukua kahamisha, nyie mmejazana huko kamuona Mugalu upo kule. Unaelewa vizuri? Hiyo kiungo namba 8. Licha kwa na yeye bado alikuwa na changamoto unapokutana na watu sahihi Afrika.
Kwa hiyo unavyoona Nashon na huyu Kagoma ni wale wale.
Ni wale wale tu. Nashon na Kagoma pipa na mfuniko. Nakwambia. Nashon tena tangazo la taifa. Nashon na Yusuf Kagoma utofauti wao ni hate tu. Lakini wote wanavyocheza ni pipa na mfuniko. Hivi. Nakwambia.
Lakini kuna mmoja lazima mpe mwenzake changamoto ya namba.
Nani?
Wengi inaonekana kama Kagoma ndo atakuwa amefit sana.
Kwa faida ya ligi yetu, kwa faida ya Simba kwenye ligi yetu, kuwa na upano wa kikosi kwenye ligi yetu ni moja kati ambalo jambo jema sana. Hata mimi nasema amefanya vizuri Simba kumpata Nashon kwa nature yetu sisi ya ligi yetu. Ndio maana nimekuambia muda mwingi Simba Yanga ndo anashambulia. Ni ngumu kuona Simba Yanga uwanja umeinama. Yaani Simba inashambulia na TRA, yuko serious kweli? Yaani Yanga inashambulia na TRA uwanja umeinama mwanzo mwenga huji kuona.
Lakini ukutana wenyewe kwa wenyewe Simba na Yanga makosa unayaona.
Makosa naona mengi sana. Si angalia makosa mbili mbili yale. Si umeona makosa mbili mbili yale? Anakuuliza swali. Umeona ile pressing ya Simba wanapata goli la kwanza kupitia kwa Patrick Mwenda. Yale makosa ambayo Yanga waliyafanya kupitia Patrick Mwenda, kama wangecheza na KMC, KMC wasingefunga goli. Uongo kweli? Lakini Yanga pressing ya Simba, makosa Patrick Mwenda, Simba kapata goli mapema kabisa. Uongo kweli? Angalia makosa ambayo Simba waliyafanya mbele ya Yanga. Yale makosa ambayo Simba waliyafanya mbele ya Yanga Isamuyo mpaka goli anarudisha yale. Kama ingekuwa Simba inacheza JKT Tanzania, Simba isingefungwa. Unaelewa vizuri? Quality hiyo sasa ya ligi yetu. Unakuja kuona ni mwili wa bouncer. Simba dume.
Na huyu Chilambo huyu naye vipi?
Nani?
Mambo amemtambulisha Simba.
Wale wale tu, hamna mtu pale. Nakwambia.
Kwa Chuma utaona hapa kweli usajili mpaka ashuke Faisal.
Mbali na Faisal. Chilambo Azam kafanya nini? Wewe unasajili 10% yule. Nakwambia mimi hapa. Hivyo nginda nginda kabisa Chilambo anamtoa Kapombe. Nakuuliza wewe hapa. Mwana Simba mwenye akili timamu. Naongea naye hapa. Licha kwa sio mwanachama ni mkeleketo. Kapombe kwenye piki, Chilambo anacheza wapi? Kama Chilambo kashindwa kumtoa ndugu yangu Mwaikenda Azam, anamtoa Kapombe. Kapombe kabisa yuko vizuri, hujamuibia socks, hujapeleka Kilosa. Yuko vizuri Kapombe.
Kwa nini hajapelekwa Kilosa socks?
Ndio nakwambia. Yaani Kapombe yuko vizuri, hujamuibia socks, hujapeleka Kilosa. Si ndio? Azimio kule. Hujapeleka Kilosa. Chilambo anacheza wapi? Usijua 10% huu. Wote kina nani kama ndo nasikia wengine wanakuja hao wakina nani wanasema Chobwedo, si Chobwedo hivi kweli, Chobwedo kweli, Chobwedo.
Kwani bado Chobwedo inasemekana anashuka pale?
Yanga. Chobwedo ana sifa ya kucheza Simba na Yanga. Ana sifa. Tena kama Simba watakayomchukua na kwa taarifa zilizopo kama kwa anamchukua. Anakucheza nafasi ya nani? Hivi kweli wana Simba wanamuelewa Chobwedo anaanza Libasa kaanza benchi. Simba na Yanga. Simba na Al Ahly.
Maana kwa tafsiri hiyo Ambokile leo ungekuwa kiongozi kwenye shirikisho la soka pale, ungeruhusu tu wachezaji hata wote kwenye timu ya kigeni.
Nakwambia.
Washushwe wote.
Yaani mimi ndio TFF pale. Cha kwanza naweka mpango mkakati wa kuzalisha soka la vijana bora. Unaelewa vizuri eh? Kupitia mradi wa FIFA ule na uendeleza, naleta wageni wa kumwaga hata 20. Nakwambia.
Timu isajili 20.
Leta 20 hapa. Mimi nikichukua ubingwa kama rais wa TFF, mafanikio kwa Tanzania, hata shida iko wapi? Mataifa yote duniani ambayo yameendelea na wachezaji wengi wa kigeni. Sasa kumbe unaona kataa nini? Wewe unaendekeza uzalendo ambao sio hauna maana hapa. Leta 20 kwa 20, 40 size, leta 20 kwa 20.
Sawa, Chuma, neno lolote la mwisho tumalize. Nini unawaambia wadau?
Tuepuke sana usajili wa vishoka. Nakwambia madalali wako kazini. Dalali akishachukua chake utajua wewe na mwenye nyumba huko. Mita mbovu utajua wewe. Nakwambia koki na mwaga maji utajua wewe. Dalali sio mtu mzuri. Dalali sio mtu mzuri nakwambia.
Mimi nikushukuru sana Chuma.
Haina noma.
Yes, umesikia kile ambacho anakisema bwana Chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tuweke comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1. Yaani ukigusa button ya subscribe basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Tafadhali sana gusa hiyo button ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali kutoka kwa wachambuzi wetu, lakini pia kutoka kwetu sisi wenyewe pale ambapo tunakuletea zile updates za kisoka kwenye peji mbalimbali ambazo zinahusu soka la hapa nyumbani Tanzania. Na hapa tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika saluni zetu zinazopatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali tuna matawi yetu. Utasogea katika tawi ambalo wewe unaona lipo karibu nawe. Tunapatikana pale Buguruni Rozana, mkabala au karibu na kota za polisi. Tupo pia pale Mtoni kwa Azizi Ali, tunaangaliana na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani kwenye kona ya kwenda Tandika, pale tuna saluni kubwa kabisa kwa ajili yako. Fika leo upate huduma bomba, huduma safi. Tupo pia Kigamboni, maeneo mawili. Tupo pale Kigamboni Kibada, tunaangaliana na shule ya msingi Kibada. Tupo Kigamboni Mikwambe Mali Asili. Na pia tuna tawi letu pale Tuangoma. Karibu sana kwenye tawi letu jipya upate huduma nzuri. J&R Mtita Unisex Saloon tunatoa huduma kwa marika yote, wakubwa na watoto, lakini pia kwa jinsia zote. Ndio maana tunasema unisex ni kwa wanawake na wanaume pia. Lakini pia tuna huduma maalum kwa kina dada, kwa sababu pia tuna saluni za kike pale Mtoni kwa Azizi Ali na pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tuna huduma nyingi sana kuanzia kunyoa. Baba shop yetu tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, halafu baada ya kunyoa tunakupa ofa ya kuosha bure kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma nyingine kwenye upande wa nywele, wale ambao wanapenda kuzingatia engo kwenye nywele zao, kwenye ndevu, black inakaa vizuri kabisa. Tuna black za aina tofauti tofauti, utashauriwa kwa vile utavyopenda basi utafanyiwa huduma hiyo. Lakini pia wale ambao wanapenda style tofauti za nywele kama kuweka bleach rangi au kuweka rangi aina mbalimbali, tunayo huduma hiyo. Karibu sana, ni kwa bei nafuu kabisa, bleach za aina zote zikiwa zinapatikana. Kwenye swala zima la kutengeneza ngozi, muonekano wa ngozi yako iwe vizuri, karibu sana. Tunafanya scrub za aina zote kwa wateja wetu. Mteja atafika pale, atapokelewa vizuri, atashauriwa scrub ambayo yeye inamfaa kutokana na aina ya ngozi yake.
Tunafanya facial au steamer, ule mvuke ambao utafanya urelax, lakini pia ngozi yako kuwa nzuri, kuondoa mafuta, kuondoa vile vitu ambavyo pengine vinafanya ngozi yako iwe na athari. Lakini pia tunafanya pedicure na manicure. Karibu sana pia katika saluni zetu za kike kwa wadada ambao wanapenda kupendeza kwa mitindo tofauti tofauti ya nywele, kama kusuka mitindo yote ya nywele ile trending na ile mitindo ya kiasili kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia tuna huduma ya kuosha nywele kwa bei nafuu kabisa, huduma ya kubudry, kushonea weaving, lakini pia hata kupamba maharusi. Tuna huduma nyingine wale ambao wanapenda mionekano ya kucha zao ziwe bomba, tunatengeneza kucha kwa kupaka rangi, tuna rangi za aina mbalimbali, tunabandika kucha, tunatinda nyusi. Wale ambao wanapenda kuongeza kope zao, wakina dada wa mjini bwana, wanapendeza sana na zile kope zao, basi karibu sana upate huduma nzuri kabisa kwenye matawi yetu ambayo yanapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na matawi yetu ambayo yanapatikana pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tembelea Facebook page yetu JNR Mtita Unisex Saloon, tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. E bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anapendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.